Ni kwa ajili hii Mtume ametuonya kuangalia kwenye kioo katika nyakati za usiku. Salamu alaikum, mpendwa mfuatiliaji wetu kwenye chaneli yetu hii. Somo letu la leo ni kwamba epuka kujiangalia kwenye kioo nyakati za usiku. Endelea kuwa nasi, tunakwenda kukuelezea ni sababu zipi zinazopelekea kukuathiri unapokuwa unajitazama kwenye kioo katika nyakati za usiku, na kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ametuonya kutazama kwenye kioo katika nyakati hizo. Itakushangaza kama ndio mara yako ya kwanza kusikia somo hili. Hapana shaka ya kwamba kila mtu anafahamu kwa kioo ni kitu ambacho wengi wanajiangalia na kina kawaida ya kuakisi picha ya mtazamaji, lakini hawatambui ya kwamba kinaweza kuwa ni sababu ya kuleta athari kubwa kwenye maisha yao ya kila siku. Mpendo wetu, kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu hii, basi usiache kubonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kufikiwa na masomo yetu haya, kwani kufanya hivyo utakuwa umeutunga mkono wa kuendeleza kazi zetu. Wengi wetu wanafahamu ya kwamba Mtume Muhammad ametueleza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim wakati tunapotaka kujiangalia kwenye kioo. Hiyo ni kwa sababu majini na mashetani hupelekea adha kwa binadamu kupitia kioo. Ndiyo, kioo pia ni mojawapo ya makazi ya majini na mashetani, kama ulikuwa hulijui hilo. Ikiwa utaendelea kujitazama kwenye kioo nyakati za usiku, yanaweza kukutokea mojawapo ya mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza ni matatizo ya kiafya yatakayojitokeza bila sababu maalum na ambayo kwamba yatakupelekea kutumia pesa nyingi kuonana na madaktari bila ya matokeo yote mazuri. Namba mbili, unyofokaji wa nywele za kichwani usiokuwa wa kawaida. Namba tatu, kuhisi uchovu mkali na uvivu mwingi popote uwapo, uvivu ambao unaweza kukupelekea kuacha kufanya kazi zako ambazo umepewa kufanya. Namba nne, hasira na ghadhabu kali bila sababu za msingi. Ndiyo, unaweza kujikuta umebadilika ghafla na kubadilikia wengine wasiokuwa na hatia kwa sababu zisizokuwa za msingi, sababu ambazo hazina kiini kikubwa kinachoweza kuibua ghadhabu kama hizo. Ndugu zangu, hizi ni dalili ambazo zinaweza kumtokea yule ambaye anapenda kujiangalia kwenye kioo, hasa katika nyakati za usiku. Na ukiona hujapatwa na mojawapo ya dalili hizi, tambua ipo siku yatakufika kama haya, kama bado unaendelea kujitazama kwenye kioo katika nyakati hizo. Na matatizo yote hayo yanasababishwa na jini kukuvamia na hatimaye unaanza kuteseka mara kwa mara. Na kutokana na dalili hizi tulizozielezea katika masomo yetu yaliyotangulia, unaweza kurejea kwa kuangalia mwisho wa video hii hapo juu, utaona dalili za kiumbe huyu na athari zake kwa mwanadamu. Wakati mwingine unaweza kukutana na mtu mwenye tabia hii ya kuangalia kwenye kioo nyakati hizo, anapiga kelele sana wakati anaposikia Qur'an ikisomwa. Ikiwa imetokea hivyo, basi mtu huyu amekwishavamiwa na huyu jini mchafu. Vile vile anateseka na kupiga kelele kwa wingi pindi anaposikia adhana inaadhiniwa, kama vile mtu aliyerogwa. Kwa upande mwingine ni kwamba wengi wanapopatwa na matatizo haya ni wanawake ambao wanaopenda kukaa sana kwenye vioo kwa muda mrefu, kwani wapo wanaocheza mbele ya kioo na wapo wanaoimba huku wakijiangalia kwenye kioo. Hivyo mpendwa wetu, dalili tulizozitaja hapo awali ni kwamba ni kwa sababu ya kupenda sana kujiangalia kwenye kioo, hususan nyakati hizo ambazo Mtume Muhammad alituonya. Hivyo tunakuomba usisahau kushare kwa wengine ili na wao waweze kuepuka matatizo kama haya, kwani anayeeneza jambo la kheri hulipwa kheri mfano wake. Wabillahi tawfiq.